Ndugu watazamaji na wanayanga, wananchi wote wa Tanzania, nimeamua kutunga shairi kuhusu ubingwa wa Yanga ili wananchi nao wapate kujua nini umuhimu wa Yanga na ubingwa alioupata. Shairi langu linasema hivi, naanza kulighani. Yanga ndiyo bingwa wetu mwaka 22, ni bingwa wa nchi yetu, amemaliza shughuli. Na wale wa roho kutu moja wanosema mbili, na wamekubali wamepachika viatu. Ni bingwa alothubutu historia kamili, 28 kwatu ubingwa umehimili. Ni dhahiri tuna watu nani anabisha hili, Yanga bingwa Tanzania mwaka 22. Daima mbele ni utu, nyuma mwikoni asili, nembo Afrika yetu, vijana ni mihimili. Sio kama wale watu wenye sura mbili mbili, sio nyani situ mbili, wanafanana na chatu. Nyote wafadhili wetu mwastahili heshima, twaheshimu wenu utu, medali vaeni mbili. Saluti kwa jeshi letu, kocha na timu kamili, na benchi la ufundi, bravo yetu kauli. Wananchi deni letu, kulinda utu na mali, juhudi mchango wetu, ndipo tutafika mbali. Tujue adui wetu ameshapooza mwili, tumchinje kisubutu hadi akate kauli.
Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi siku zote huwa na ripoti kutokea visiwani Zanzibar, na kwa mara nyingine tena leo tuko nyumbani kwa Mzee Yusuf Kombo. Huyu ni mshairi ambaye anapatikana hapa hapa visiwani Zanzibar. Kama utakuwa unakumbuka, alitrendi na shairi lake la kumwimbia Mayele na kutoa maana ya Mayele Kilingala na Kikongo, maana ya Mayele ni nini. Sasa leo tumemfuata tena mara baada ya kuona klipu yake iliyokuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, kumbe amekuja na shairi jingine ambalo linahusu klabu ya Yanga mara baada ya kutoa ubingwa na kukabidhiwa kombe lake. Sasa tuko naye Mzee Yusuf Kombo leo kwenye mahojiano haya, na nataka kufahamu hilo shairi likoje na imekuwaje tena mpaka akaendea ukawa ni mwendelezo wa kutunga tena mashairi haya ya Yanga, na ametuambia kwamba ana shairi la Yanga, ana shairi la Mayele tayari tumeshalipitia, ana shairi pia la Haji Manara ambayo nalo pia amemtungia. Kwa kifupi, huu ni shabiki mkubwa sana wa Yanga hapa visiwani Zanzibar.
Mwanachama.
Ni mwanachama, sio shabiki. Maanake kuna shabiki na mwanachama. Sasa we ni mwanachama
Mimi mwanachama halisi. Katika hizi kadi mpya zilizotolewa, mimi ndo wa mwanzo kabisa, mkupo wa mwanzo kabisa, siwezi kuwa nyuma kwa Yanga.
kabisa kabisa. Naam, labda ili shairi ambalo tutakwenda kulitazama leo, nataka utuambie kwanza, Mzee Yusuf, limechukua muda gani mpaka ili shairi umelifanya?
Nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kwamba nikiamua nitunge shairi naweza nikatunga kwa siku moja, na kama kuliweka sawa ni siku mbili tu, na wakati mwingine kama ni beti moja au mbili naweza nikakutizama na nikatunga pale pale shairi. Isipokuwa shairi linataka unapolitunga sio litoe hapo hapo tu, ulipitie mara mbili mara tatu kuangalia vina, mizani na kuangalia je, mvuto wake uko sehemu gani, wapi ufanye nini. Kwa hiyo inaweza kachukua kama wiki moja ili ulipate safi kabisa.
Mzee Yusuf, tuendelee kuwakumbusha tena watu, labda nini kilikufanya mpaka ukavutika na kuandika mashairi ya Yanga licha ya kwamba wewe ni mwanachama wa Yanga?
Mimi maskini, sina pesa, sina uwezo mkubwa, lakini kila nikikaa huwa najiuliza klabu yangu nitaifanyia nini? Kuna watu ambao wana uwezo wanasaidia, basi mimi kwa uwezo wangu wa kutunga na kuitangaza na kuisifu, nahisi huo mimi uwe ndio mchango wangu kwa klabu, nisikae kimya tu. Kwa hiyo kutunga mashairi na kuihadithia Yanga kwenye mashairi na maandiko huwa natoa kama ni mchango, kama ni hidaya yangu kwa Yanga pia.
Tuwakumbushe kipindi kile wakati ume trend sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kumwimbia Mayele shairi. Nakumbuka pia ulitupa maana ya Mayele. Hemu Mkumbushe mtazamaji ambaye labda hakuwahi kuona na labda angependa kuona maana ya Mayele ni nini, siku zile ulitafsiri nini?
Kwanza Mayele tusiseme kwa ni lugha ya Kikongo, tunasema ni Kilingala, kwa sababu Kongo kuna lugha nyingi, hata Kimanyema pia ni Kikongo, lakini kile ni Kilingala ambacho kinazungumza Kongo. Kwa hiyo Mayele maana yake ni mtu mwenye busara, tulisema ni mtu mwenye hekima na ni mtu intelligent, mwenye uwezo wa kufikiri na kuweka mambo. Ndio hasa maana Mayele. Unaweza ukasema banana ngai ezali Mayele, mwanangu ni mwenye busara. Banana ngai ezali Mayele. Banana yo ezali Mayele, mwanao ni mtu mzuri mwenye busara, mwenye hekima. Ni Kilingala, ni hekima, ni busara, ni neno linalotumika kwa, tuseme wazungu wanasema wise man, intelligent. Kwa mtu ukimwita Mayele ina maana huyo umempa daraja kubwa. Tuseme Waingereza wao mtu anapofikia daraja la juu humuita sir. Sasa huyu Mayele kwa daraja alilofikia Tanzania hapa, sasa tunaweza kumuita sir. Ndio maana hasa ya Mayele. Ni mtu mkubwa sana, mwenye heshima, very intelligent, ana uwezo wa kufikiri, ana uwezo wa kutenda, ana uwezo maamuzi ya haraka na anaweza kutenda. Hiyo ndio maana ya Mayele. Lakini wenye steshezai zao, wenye joki zao wanaliona kama jina jepesi, lakini unapolitamka kidunia kwa maana ya Kilingala, Mayele ni jina kubwa sana.
Sawa, turudi kwenye shairi letu la ubingwa wa Yanga wa mwaka 2022. Labda tufanulie hili shairi, lina beti ngapi, likoje na uliliwaza wakati ulikuwa uko muda gani? Yani uliliandika ilikuwa nyakati gani?
Shairi lina beti 5 hasa hili, na sikutaka mashairi marefu kwa sababu mashairi marefu yanapoteza ladha. Uzuri wa shairi unapolisoma basi anaolisikiliza awe na swali la kujiuliza, angeendelea kidogo pale, inakuwa na kijihamu hamu hivi. Lakini shairi ukilimaliza hamu inakuwa kama umekula koko ya fuu kisha unaitema. Unaona? Kwa hiyo hapa inakuwa sio zuri. Unaona? Kwa hiyo nimetunga beti 5, na zaidi hapa nimeeleza kwamba Yanga imechukua ubingwa mara 25, mara 28 ukiwemo huu, kwamba ni Yanga ni timu ya watu, Yanga ina nembo ya Afrika, Yanga muhimili wake ni vijana, Yanga daima mbele ni utu, nyuma ni mwiko. Yanga ni mhimili ya vijana, Yanga imevishwa medali ya Kiafrika, kwamba ina medali katika Afrika. Kwa hiyo nikasema kwamba ni timu ambayo na mabechi yake ya ufundi imeonyesha ujasiri wa hali ya juu, na nimewataka wana Yanga na wapenzi kulinda utu kama timu yenyewe inavyojionyesha, inalinda utu na mali zake, na vile vile tusisahau kwamba michango yetu tuendelee kuichangia timu yetu, na nikasema ndipo tutafika mbali. Lakini vile vile nikatahadharisha kwamba tujue adui wetu sasa hivi ameshapoza mwili, tusimwache. Kwa vile ameshapoza mwili, basi tumchinje kwa kisubutu kisicho makali hadi akate kauli, na sijui adui gani yoyote tu tena tunamjua. Adui.
Si ndo Simba huyo au adui gani?
Mimi nimesema adui yetu, sasa kila mtu atafakari lake. Kwa hiyo hiyo ndio content, ndio yaliyomo ndani ya ushairi huu, na kuna hamasa, kuna mafunzo, kuna na maelezo, kuna na masisimuo ndani ya shairi hii.
Penda kuambia nini mashabiki wa Yanga au wanachama pia wa Yanga pamoja na klabu ya Yanga pia juu ya shairi lako hili ambalo umelitunga? Mimi nilitamani sana kuona kwenye zile shamra shamra pale shairi lako tungelisikia, sijui nini kilitokea labda.
Asifahamu, sifahamu, kwa sababu pale unaona ile shamra shamra, umati ule na watu wote walikuwepo pale Watanzania. Unajua Watanzania hasa wana Yanga wana vipaji vingi. Sikuwepo mie, lakini umeona vigeregere pale, umeona wanaoimba nyimbo, unaomba wanaoghani, wale walitosha kabisa, kwa sababu pale si pahali pa wote. Ukisema wana Yanga wote, Watanzania wote wanaopenda Yanga siku ile wapate nafasi, basi ingelichukua wiki 6 watu hawajamalizika. Kwa hiyo nafasi itatokea. Ndo kama hivi, nafasi ndo kama hii. Sikupata nafasi kule, lakini nimepata nafasi hapa, si nitasomwa, nitaonekana. Kwa hiyo mchango wangu umefika kwa njia nyingine. Mimi ushauri wangu kama ule wa mwanzo kwamba watu wenye vitu vinavyo vitaisaidia Yanga, aidha pesa au mawazo au rasilimali, basi wasione tabu kuchangia. Mimi nachangia kwa njia ya mashairi, Lakini mwingine anaweza kuchangia kwa njia ya michezo, mwingine anaweza kuichangia kuitangaza Yanga kwa njia ya mishono ya nguo, mwingine anaweza kutangaza redioni, mwingine alimradi kwa kila mtu alichokuwa nacho cha kheri na ambacho klabu inakikubali, basi asife nacho, akitoe kionekane, na inshallah tuisaidie timu yetu ifike mbali. Mwakani si mbali. Mwakani imeshaanza leo. Ile kupewa kombe tu ina maana mwakani imeshaanza.